Karibu sana, karibu sana kwenye Tafakari ya Ukweli. Ni chaneli ambayo inakuletea mafundisho ya neno la Mungu katika maeneo mbalimbali, na siku hii ya leo nina mada inayosema umejichelewesha mwenyewe kujiletea mabadiliko. Watu wengi wanakwenda makanisani, watu wengi wanatoa zaka, wanatoa michango mingi sana, lakini hawaoni mabadiliko ambayo wachungaji wanawaahidi kwamba watayapata. Watu wana makanisa makubwa sana na watu wanajitahidi sana kutoa pesa na kwenda kwenye semina na ibada mbalimbali ambazo zinatolewa makanisani, lakini mabadiliko ambayo wanatarajia kuyaona kwenye uchumi wao, kwenye ndoa zao, kwenye furaha zao, katika maisha yao au kwenye mahusiano yao kwa ujumla, hawayaoni matokeo ambayo Mungu ameahidi kwamba wote wanaomtafuta yeye, wanaomwamini yeye wataishi maisha ya furaha yenye amani tele. Na Mungu anapozungumzia amani, manake hakuna ambalo linasumbua moyo wako, iwe ni mahusiano, iwe ni uchumi au ni nini, hakuna ambalo linasumbua moyo wako. Lakini bado watu wanaenda kanisani na wanakutana na mahubiri mbalimbali na hawajui wanakosea wapi, kiasi ambacho hawapati yale ambayo walikuwa wanayatarajia. Na Mungu anayaona mahubiri mbalimbali ambayo wanayasikia makanisani. Mungu anayaona, anayasikia mahubiri hayo, na anasema hivi Mungu kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 8 kuanzia mstari ule wa 11, anasema hivi: kwa maana wameiponya jeraha ya binti zangu juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Sasa haya ni maneno ya Mungu. Anasema kwamba ni kweli anaona watu wanatoa mahubiri mazuri ya kuwatia watu moyo, lakini hawaelekezi kwenye mzizi wa tatizo ambalo linapelekea watu hawa waishi maisha ya kukosa amani, ya kukosa furaha katika maisha yao. Ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba Mungu hafurahii kukuona wewe unaishi maisha ambayo hayana amani, maisha ya kupungukiwa hili na lile na lile. Kwa hiyo ni jambo la msingi kwamba ni mpango wa Mungu uishi maisha yaliyojaa amani tele. Bwana Yesu katika kitabu cha Luka anasema mngejua ni kitu gani kipasacho amani hata leo. Anawaambia hawa watu waliokuwa wanamfuata, kama mngejua mambo yapasayo amani, ingekuwa ni afadhali kwenu, mngeweza kuifuata njia hiyo iletayo amani na kufurahia maisha yenu kwa kiwango kikubwa. Sasa watu wengi wamekosa amani katika maeneo mbalimbali. Okay, tuende kwenye kitabu cha Injili ile ya Luka uweze kuona Bwana Yesu anasema kwamba ungejua mambo yapasayo amani. Tuende kwenye kitabu cha Luka uweze kuona maeneo yale kwamba ungejua mambo yale yaletayo amani ni yapi. Tuende kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 19. Injili ya Luka sura ile ya 19. Uone Bwana Yesu anaonyesha wazi anaposema kwamba watu wanapaswa waangalie masuala yaletayo amani. Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 41 anasema hivi: alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Unaweza kuona Bwana Yesu anasema laiti ungejua yapasayo amani, laiti ungejua yapasayo kuletea wewe mafanikio katika maisha yako. Kwa kuna swala la ujinga hapo lipo, kuna swala la kutokufahamu lipo. Na Bwana Yesu huyo huyo akamwambia mwanamke yule kwenye kisima, kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 4, akamwambia ungejua ni nani akuombaye maji, ungempa maji hayo, na yeye angekupa maji ya uzima ambayo yatasababisha usiwe na kiu tena. Anasema ungejua ni nani anayekuomba haya maji. Soma kwenye Injili ile ya Luka. Ungejua ni nani akuomba haya maji, ungempa haya maji na yeye angekupa maji ya uzima ambayo hayo maji yatasababisha usijisikie kiu tena. Sasa ili watu wengi wamelikosa. Watu wengi wamelikosa kwa sababu wamejua, wamewategemea sana wachungaji wao, wametegemea sana wahubiri wao kuliko kumtegemea Mungu. Nilikuwa naangalia channel moja jana, jinsi watu wanavyodanganywa, wanatoa mali zao nyingi sana, wengine mpaka wanaacha kazi ili kufuata yule mtumishi wa Mungu anayewaambia. Wanaacha kazi, wengine wanahama hata mikoa. Mtu anaacha kazi, anahama kumfuata mhubiri fulani. Sasa hali hii ipo hata hapa kwetu, na kwa sababu haujui kitu halisi unachopaswa kuwa nacho ni nini, kwa sababu hujui. Kwa hiyo utafuata tu msisimko wa mahubiri mazuri ambayo yanakupampu pampu, lakini hujui siri. Tumuone Musa mtumishi wa Mungu alipokuwa amekosea, alafu Mungu anamsahisha. Twende kitabu cha Kutoka sura ile ya 14, kitabu cha Kutoka sura ile ya 14. Tumuone Musa anahubiri, anaongea maneno mazuri sana, lakini kumbe anakosea, lakini hajui kwamba anakosea. Kitabu kile cha Musa, cha Kutoka sura ile ya 14 kuanzia mstari ule wa 10 na kuanzia mstari ule wa 10 itakuwa vizuri zaidi. Nisikilize. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 kuanzia mstari ule wa 10. Mstari wa 10 unaanza hivi: Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Sikiliza hapa, Musa anahubiri hapa, anawaambia Bwana amesema atawapigania, naye amehitaji kupigana, Bwana atawapigania. Lakini kuna kosa alikuwa analifanya ambalo lingesababisha wana wa Israeli wauliwe na Wamisri. Kuna kosa alikuwa analifanya hapa, na Mungu akaliona, akaingilia kati, akamwambia hivi, mstari unaofuatia wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waende mbele, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Unaweza kuona Mungu anaambia unachelewa, Musa, unachelewa. Unaweza kuona ameshapewa kibali cha ushindi, ameshapewa kibali cha mafanikio, ameshapewa kibali kila kitu. Anaongea maneno mazuri, leo mtauona wokovu wa Bwana, lakini anachelewa. Unaona bwana, anachelewa kutimiza maneno ambayo Mungu alikwisha mwambia mapema sana. Anamwambia nyosha mkono, hiyo fimbo yako nimekupa ya nini? Hiyo fimbo nimekupa ya nini? Nyosha mkono watu wapite. Sasa mpendo katika Bwana, ni kweli kuna magumu mengi katika maisha tunayopitia sasa hivi. Magumu yako mengi sana, na watu wengi wamekata tamaa mpaka wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Unamwona mwenzio ameenda kwa waganga wa kienyeji, amefanikiwa, biashara yake inaenda vizuri, anakwambia nimeenda kwa mtaalamu, enda kwa mtaalamu. Ni rahisi sana kushawishika, kwa sababu ni kweli umeomba sana, umefunga sana, umetoa zaka sana, lakini huoni mabadiliko. Sasa huyu Mungu kweli ni mwongo au vipi? Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza ni hivi. La kwanza ambalo unapaswa uliangalie katika maisha yako ni kutafuta kuwa na amani ndani ya nafsi yako. Haijalishi una hela au huna hela, unaumwa au haumwi, unapendwa au haupendwi, Lazima kitu cha kwanza utafute amani, kwa sababu huyu Mungu ni Mungu wa amani. Hababaishi na magumu unayopitia, hababaishi nayo, lakini anataka apate utukufu yeye kwanza. Sawa. Mtaalamu mmoja wa saikolojia akasemaje? Akasema hivi, don't be dependent on outcomes. Akasema hivi, don't be dependent on outcome. Akasema hivi, usitegemee matokeo kwamba bwana yakitokea mazuri ndio basi kweli Mungu ni mwema. Mungu ni mwema tu, yawe mazuri yapo au mabaya yapo, bado Mungu ni mwema, hajabadilika, ila hujamjulia tu. Sawa, ila hujamjulia tu. Sasa huyu mtaalamu anasemaje? Anafundisha jinsi ya kuweza kuishi maisha ya amani. Hamwamini Mungu, hajaokoka, lakini anasema hivi, don't be dependent on outcomes. Anasema you just, anasema hivi, kitu cha msingi ambacho unapaswa uwe nacho ni composure. Anakiita composure. Sasa hii composure ni kuwa na amani ndani yako bila kujali watu wanasema nini au unapitia mazingira gani. Anahitaji uwe na hii composure. Anasema hivi, anasema ningelijua hili zamani ningekuwa nimeishi maisha ya furaha sana. Anasema ningekuwa mbali sana. Video zake zinaangaliwa na watu milioni 1 ndani ya siku 10, watu wameangalia watu milioni 1. Ni mtaalamu wa saikolojia mkubwa sana. Sasa hivi, kwa hiyo kitu cha kubwa ambacho Mungu anakitaka ndani ya nafsi yako akione kwanza ni amani ambayo haitegemei mazingira ulionayo. Mwangalie Shadrach, Meshach na Abednego. Sawa, mwangalie Shadrach, Meshach na Abednego. Hebu tuende kwenye kitabu cha Danieli. Sitaki kuongea maneno yangu mwenyewe. Kitabu cha Danieli sura ile ya 3. Danieli sura ile ya 3. Uweze kuona mtu ambaye amejua kwamba Mungu ninayemwamini hababaishi na mazingira niliyopo, hababaishi na magumu ninayopitia. Danieli sura ile ya 3. Sikiliza maneno ya Mungu hapa uweze kuona kwamba unamkosea Mungu, lakini hujui kwamba unamkosea Mungu kwa kuwa unababaishwa na kukosa amani na kuwa na wasiwasi kutokana na mazingira ambayo unapitia. Kitabu cha Danieli sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa 15. Basi sasa, samahani, nianzie mstari ule wa 12. Mstari wa 12 itakuwa vizuri zaidi. Wako Wayahudi kadhaa kadhaa ulioweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu walete hao Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele za mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngome, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa sasa katika hiyo tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kwamba sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuri mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuri iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali Na ile tanuru ilikuwa ina moto sana. Mwako wa ule moto ukawaua wale waliokuwa wamewashika Shadrach, Meshach na Abednego. Na watu hao watatu Shadrach na Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katika ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katika moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yule mtu wa nne ni mfano wa mwana wa Mungu. Historia unaijua, unaweza kuona. Yaani ni hivi, huyu mfalme Nebukadreza hakukataza watu wamwabudu Mungu wa Israeli, hakukataza, ila alitaka wamwabudu Mungu wa Israeli na waabudu na miungu yake. Unasikiliza hapa. Mungu hakuwakataza Shadrach na Abednego kuabudu Mungu wao wa Israeli, hakuwakataza, ila alitaka wachanganye ibada ya Mungu wa Israeli na ibada ya hii ya miungu ya kigeni, vichanganywe pamoja. Kwa hiyo sasa hivi asilimia kubwa ya Wakristo bila kujua kwamba wanafanya mchanganyiko mbaya katika maisha yao, kumchanganya Mungu na vitu vingine. Mkristo atatumia saa nzima kuangalia TikTok, lakini muda wa kusoma Biblia hana. Mkristo atatumia saa nzima kusikiliza kwaya za Injili, sawa, kusikiliza kwaya, atatumia saa nzima kusikiliza kwaya, lakini yeye mwenyewe kukaa na kumwimbia Mungu binafsi yeye kwa kinywa chake, huu muda hana. Unaweza kuona jinsi gani? Kwa hiyo shetani amewaingizia hizi kwaya, zinakuja zinaimba vizuri sawa, zinamtukuza Mungu sawa, lakini Mungu anataka mdomo wako ndio ufanye kazi kumwimbia Mungu, mdomo wako wewe mwenyewe, sio mdomo wao sijui wa Nkone, sijui wa Mwaipaja, sijui wa Christina Shusho. Mungu anataka mdomo wako wewe mwenyewe umwimbie Mungu. Twende kwenye Zaburi ya 81 uone unaposhindiwa. Zaburi ya 21, unapojichelewesha, unasikiliza kwaya sana, unasikiliza kwaya sana, saa nzima unasikiliza kwaya, lakini wewe muda wa kumwimbia Mungu huna. Zaburi ya 81, sikiliza kuanzia mstari wa kwanza. Sikiliza maneno haya: mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha. Mshangilieni Mungu wa Yakobo. Pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda. Pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa mbalamwezi, sikukuu yetu. Kwa maana ni sheria kwa wana wa Israeli, ni hukumu ya Mungu wa Yakobo. Unaweza kuona. Kwa hiyo hujazini kweli, hujazini, ni sheria ya Mungu, hujazini, lakini hujamwimbia Mungu. Umevunja sheria nyingine ambayo inasababisha ushindwe kupata majibu ya maombi yako. Tuendelee. Zaburi hiyo hiyo. Unaona, unasema kwa maana ni sheria kwa Israeli na hukumu kwa Mungu wa Israeli. Aliamuru iwe ushuhuda katika Yusufu alipoondoka juu ya nchi ya Misri. Tumesoma kwenye Kutoka pale alipowakomboa wana wa Israeli kwa kugawa bahari ya Shamu. Nimelitenga bega, nasema nimelitenga bega lake na mzigo, mikono yake ikaachana na kikapu. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema kwamba I remove the yoke, yani ameiondoa nira iliyokuwa mwisho na ng'ombe amefungiwa nira. Anasema nimeiondoa nira, yani nimeondoa mzigo uliokuwa unamsumbua, nimeuondoa juu yake. Naendelea mstari wa 7, katika shida uliniita nikakuokoa, nalikuitikia katika sitara ya radi, nalikujaribu penye maji ya Meriba. Enyi watu wangu sikieni, nami nitawaonya. E Israeli, kama ukitaka kunisikiliza, usiwe na Mungu mgeni ndani yako. TikTok imekuwa ni Mungu mgeni, TV imekuwa ni Mungu mgeni. Mtu ambaye ameandika Biblia ya shetani, wanaita Satanic Bible, anasema hivi, tuwatengenezee watu Mungu mpya. TV ni Mungu mpya ambayo shetani anaitumia. Anasema tuwafanye watu wawe na Mungu mpya. Ndio huyo anasema Mungu mgeni. TV imeandikwa kwenye Biblia ya shetani, inaitwa Satanic Bible.
Kwa sababu kuna mtaalamu mmoja alikuwa anachambua maneno yaliyomo kwenye Satanic Bible, kwenye Biblia ya Shetani. Anasema tuwatengenezee Mungu mpya. Kwa hiyo TV imekuwa ni madhabahu. Ni madhabahu iko ndani ya nyumba, watu wanaangalia TV. Yaani TV inawaka masaa 24. TV watu wako busy na TV. Wanasema tunaangalia habari bwana, tunaangalia habari bwana. TV imekuwa ni madhabahu ya shetani ndani ya nyumba za watu. Tunaendelea. Angalia mstari wa 8, narudia tena hiyo juu ya Mungu huyo mgeni. Sasa kwenye Biblia shetani anaitwa Mungu mpya. Enyi watu wangu, sikieni nami nitawaonya. E Israel, ukitaka kunisikiliza, usiwe na Mungu mgeni ndani yako, wala usimsujudie Mungu mwingine. Sasa Mungu ni kitu ambacho unakiweka mbele yako, unakiabudu, kiko mbele yako, na TV inakuwa mbele yako. Unaona? Usiwe na Mungu mwingine mbele yako. Ndio maana Yesu akasemaje? Akasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake kwa bidii, mambo hayo mengine yote yatakuja tu. Sasa utafute, anasema weka kwanza mambo ya Mungu kwanza, sio TikTok, sio taarabu, sio kwaya. No, anaendelea anasema usiwe na Mungu mgeni ndani yako, wala usimsujudie Mungu mwingine. Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Fumbua sana kinywa chako manake imba kwa mdomo wako wewe mwenyewe, sio kumsikiliza Mwaipaja au Shusho au sijui nini mnaita nyimbo zenu mnazoziimba sana. Kweli ni nzuri. Kwa hiyo mtu ataimba hizo nyimbo kanisani, lakini nyumbani hana muda wa kuziimba hizo nyimbo. Sawa? Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombayo. Unaimba kanisani, lakini nyumbani huimbi. Kama unaimba tu, unaimba tu dakika nyimbo mbili tu, ndio mnaenda kwenda mnafanya ibada, mwende mkalale. Naomba ati mwende mkalale. Imba nyimbo tano, tumia saa nzima kumuimba, kumtukuza Mungu. Umeshawahi kufanya hivyo? Lakini utatoa zaka nyingi sana, utatoa sadaka nyingi sana, lakini hayo yote yanakushinda. Mungu anasema fungua kinywa chako mwenyewe. Ni sheria Mungu ameiweka. Tumesoma pale kwenye Zaburi ya 81. Ni sheria. Watu wengi wameivunja hii sheria, lakini wanaona wako salama, wanajiona wako salama. Tuendelee na mpango wa Mungu. Unajichelewesha mwenyewe. Nimekuambia unajichelewesha. Mungu anasemaje? Anasema hivi, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha kutoka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Lakini watu wangu hawakunisikiliza sauti yangu, wala Israeli hawakunitaka. Nikawaacha waende kwa ukaidi wa mioyo yao, waenende katika mashauri yao. Laiti watu wangu wangenisikiliza na Israeli angeenenda katika njia zangu, ningewadhili adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningewageuzia mkono wangu. Sasa asema hivi, wangesikiliza hii sheria yao ya kunitukuza mimi, ya kunisifu mimi, asema ningewadhili maadui zao kwa upesi. Maana yake nini? Unajichelewesha. Maana yake unajichelewesha mwenyewe. Mpendwa katika Bwana, Mungu anakupenda sana. Magumu unayopitia sio kwamba Mungu hayaoni, anayaona. Magumu unayopitia sio kwamba Mungu hayaoni, anayaona. Twende kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 8. Yeremia sura ile ya 8. Yeremia sura ile ya 8. Uweze kuona kwamba Mungu anayaona maumivu yako na anataka kukusaidia sana sana, sio kidogo. Yeremia sura ile ya 8 mstari ule wa 19 hadi ule wa 21. Tazama sauti ya kilio cha binti ya watu wangu itokayo katika nchi iliyo mbali sana. Je, Bwana hayumo katika Sayuni? Mfalme wake hayumo ndani yake? Mbona wamenikasirisha kwa sanamu zao walizochonga za TikTok na kwa ubatili wa kigeni? Mavuno yamepita, wakati wa hari umekwisha, wala sisi hatukuokoka. Kwa sababu ya maumivu ya binti ya watu wangu nimeumia, na mimi nimevaa kaniki, ushangao umenishika. Unaona, Mungu anasema kwa sababu ya maumivu ya binti zangu na mimi pia nimeumia, nimevaa kaniki. Najisikia vibaya. Mungu anajisikia vibaya kwa sababu sio mpango wake uishi maisha ya shida. Tumesoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 mstari wa 11, anasema nawawazia yaliyo mema, Mungu anasema nawazia yaliyo mema. Unaweza ukafikiria, naomba unisikilize hapa. Unaweza ukafikiria kwamba kukosa hela ni kitu kibaya sana. Unaomba ufikirie sana. Unaweza ukafikiria kwamba kukosa hela, kuhangaishwa na mume wako ni kitu kibaya sana. Na ungependa sana kweli uwe na hela za kutosha, ungependa mume wako akupende, ungependa mke wako akupende. Ni kweli kabisa, Mungu anaiona maumivu ulionayo juu ya mume wako anavyokutesa, au mke wako anavyokutesa, au bosi wako kazini anavyokutesa, au watu wanavyokuonelea. Mungu anaona. Tumesoma hapo na imerudiwa tena kwenye kitabu cha Isaya. Mungu anaona maumivu yako. Sasa inaweza kuwa unaweza ukafikiria kwamba Mungu angenitoa hapa ningefurahi sana. Sasa Mungu angenitoa hapa ningemshukuru sana. Mungu angenitoa hapa. Je, sheria ya kumsifu Mungu inafanya kazi ndani ya roho yako? Jiulize. Sheria ya kumsifu Mungu inafanya kazi? Inawezekana mara nyingine kukosa kwako hela ni Mungu anakuepusha na matatizo bila kujua. Sasa unaweza kuwa umekosa hela. Inawezekana hata mume wako kukutesa ni Mungu anataka akurudishe kwenye njia ambayo anataka uende. Mungu anataka kurudisha. Inawezekana mume wako anakutesa au mke wako anakutesa au bosi wako anakutesa. Kuna mahali umekosea mbele za Mungu, lakini kwa sababu hujui, unaona, kwa sababu hujui, unaendelea kutoa zaka sana, unatoa zaka sana, unaenda kanisani sana, masemina unaenda sana, lakini kuna mahali ambapo umekosea lakini hujui. Na Mungu anataka kukuonyesha, lakini kwa sababu huna muda naye wa kumtafuta Mungu, muda wa kutafakari neno la Mungu huna. Unakusikiliza kwaya unao, kukaa unakaa kimya peke yako na kumtafakari Mungu, huu muda huna. Lakini kusikiliza kwaya, kusikiliza mahubiri ya Mwakasege, muda huu unao, lakini peke yako. Mungu anataka aongee na wewe binafsi. Mungu anataka aongee na wewe binafsi, sio aongee kupitia mchungaji. Sawa, anaweza kupitia mchungaji sawa, lakini Mungu anataka aongee na wewe kwa sababu kuna mambo ambayo ni ya kwako wewe binafsi, kama vile kuna nguo special, kuna mambo ambayo yanakuhusu wewe peke yako. Kwa mfano, unapokuwa unaongea na watoto kwa sauti kali, unaongea na watoto wako mwenyewe, lakini unaongea nao kwa sauti kali, nyinyi sio nini, au unaongea na mke wako kwa sauti kali. Kwenye psychology wanaita aggressive voice. Unaongea kwa sauti kali. Wewe unakiona ni kawaida bwana, mimi ndivyo nilivyo bwana, naongea kwa sauti kali. Lakini Mungu hataki uwe na sauti kali. Sikiliza, Mungu hataki uongee kwa sauti kali. Wewe unaweza kuona uko sawa. Twende kwenye Isaya 40 uweze kuona. Na wewe unakiona uko sawa, unaongea kwa sauti kali, una nini kwa sababu ni kweli amekosea, lakini unaongea naye kwa sauti kali, unajiona uko sawa. Tunda la Roho linasemaje? Tunda la Roho ni upole. Sasa wewe kwenye sauti kali kuna upole? Sikiliza, Isaya sura ya 40 inasema hivi: watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu na dhambi zake zote. Sasa mstari ule wa pili anasema semeni na moyo wa Yerusalemu. Sasa Biblia ya Kiingereza inasema speak comfortably. Comfort, comfort my people. Inasema speak tenderly. Ndio Biblia ya Kiingereza hii hapa ninayo. Ngoja nikusomee. Speak tenderly. Zaburi ya Isaya 40. Inasema speak tenderly, ongea kwa upole. Speak tenderly. Sasa tenderly si yani tender, yani kwa laini laini, yani tender, laini laini. Unaona? Biblia ya Kiingereza inasemaje mstari wa pili? Comfort, comfort my people, says your God. Speak tenderly to Jerusalem and proclaim to her that her hard service has been completed. Speak tenderly. Ongea. Wewe unaongea na wafanyakazi, labda wewe ni bosi, unaongea kwa ukali. Wewe unajua uko sawa, lakini mbele za Mungu umekosea. Mungu anataka uongee kwa upole. Ukienda kwenye Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6, sema maongezi yenu yakolee munyu. Sema maongezi yenu yakolee munyu. Hiyo ni Hosea 4, nani, Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6. Unaweza kuona. Kwa hiyo unaweza kujiona uko sawa, ila kwa sababu umezoea sana. Unaona kwamba umemsikiliza Mwakasege wa masaa mawili, umesikiliza kwaya masaa mawili, unajiona uko sawa kabisa. Lakini muda wa kukaa na kutafakari mambo ya Mungu. Mungu anataka kuambia bwana, hiyo tabia yako ya kuongea kwa ukali na watoto sio nzuri. Sio nzuri, unawaharibu hao watoto. Huyu mtoto atakuja kuwa mchungaji mkubwa sana miaka ijayo 20, lakini unamharibu kwa kuongea naye kwa ukali. Wewe ulijui, wewe unaona uko sawa tu. Lakini watoto bwana, sijui nini, unaongea kwa ukali. Wakati tunda la Roho ni upole. Sasa ukali wako ni tunda la Roho. Unasiona uko sawa.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunapaswa kujirekebisha. Kwa kadri ninavyowasikiliza wanasaikolojia wanavyofundisha umuhimu wa kutumia sauti yako vizuri. Unaona umuhimu wa kutumia sauti yako vizuri. Najua tunaona tunamkosea Mungu sana kwa watoto wetu. Hatujui. Tunamkosea Mungu sana kwa watoto wetu. Tunaongea na watoto wetu kwa sababu tunawalisha, tuna nini, tunaona kwamba naweza kaongea chochote kwake. Kwa vyovyote vile. Nakumbuka mtoto wangu mmoja anaitwa Victor, aliniambia, anasema mama, mama, baba, mama anaongea na mimi kwa ukali. Mtoto wa miaka 4 anasema mama, kwa nini mama anaongea na mimi kwa ukali? Mtoto wa miaka 4. Hey, mama anaongea na mimi kwa ukali. Sasa wewe umekuwa polisi. Wewe umekuwa polisi, unaongea tu kwa ukali, unatoa tu vya amri. Wewe unaweza kuona ni sawa, lakini mbele za Mungu ni dhambi. Sababu ulikuwa ulijua hilo andiko la kwamba maongezi yenu yakolee munyu. Kwenye Mithali 15 anasema jibu la upole huondoa hasira. Sasa ili uweze kuconnect na Mungu, naomba nisikilize. Ili uweze kuconnect na Mungu aweze kukusaidia katika maeneo mbalimbali, lazima ujue kwamba lolote lile unalolitaka, lolote lile unalohitaji katika maisha yako, lazima liwe linaenda sambamba na makusudi ya Mungu. Nimalizie kwa kusoma Mithali sura ile ya 16 na sura ile ya 19. Mithali sura ile ya 16 mstari wa 2 kuna maneno haya: njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Sikiza hapo. Anasema njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za mtu. Unaona, unaweza kujiona uko safi, lakini Mungu akipima roho yako, hapana, iko sawa. Tuendelee mstari wa 9. Moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Unaona, wewe unafikiri mambo, Bwana nikifanya hivi itakuwa sawa, lakini Mungu anataka aziongoze hatua zako, lakini muda wa kukaa na kutafakari mambo ya Mungu huna. Haya, Mithali hiyo hiyo 19. Mithali hiyo hiyo 19 mstari wa 2 kuna maneno haya. Inasema hivi, tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa, naye afanyie haraka kwa miguu yake hutenda dhambi. Unaona, una haraka ya kufanikiwa. Unaona kwamba nikitoa zaka nyingi ndio nitafanikiwa kwa urahisi. Nikitoa michango haraka, sijui michango mingi sana ndio nitafanikiwa kwa urahisi. Na wachungaji wanahubiri hilo. Wachungaji wanahubiri hilo. Bila kutoa Mungu hawezi akapokea. Lazima utoe dhabihu. Na maandiko atakuonyesha. Ibrahimu alimtoa mwana wake wa pekee, na wewe toa, na kweli unatoa, lakini huoni mabadiliko yoyote. Sawa? Hiyo ni Mithali inaendelea. Mithali 21. Sawa? Inasema farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye ushindi. Unaweza kuona. Anasema hivi, unaweza kuona unaenda vitani, lakini aletaye ushindi nani? Ni Mungu. Unaweza kuona. Sasa haya ni mambo ambayo tunayaona, lakini tunafikiria kwamba ni ya kawaida, ya kawaida sana. Nimalizie na Mithali ile ile 16 tuliyoanza nayo. Mithali 16 ile ile tuliyoanza nayo. Kura hutupwa, sorry, Mithali 16 mstari wa 33. Mithali 16 mstari wa 13, 33 inasema hivi, kura hutupwa katika mikunjo ya nguo, lakini hukumu zake zote ni za Bwana. Unaona? Anasema hivi, mnapiga kura, lakini Mungu ndiye anayeamua nani apite awe kiongozi wenu, kwa sababu makusudi yake alionayo yeye. Wewe utalaumu, oh, Samia hafai, Samia hafai. Ilikuwa ni mpango wa Mungu. Anajua mwenyewe Mungu kwa nini alimruhusu Samia, kwa sababu dunia yote ni mali ya Bwana na Bwana anayetawala watu wote. Bwana Mungu amesema kwenye kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 27, asema mimi ni Mungu wa watu wote wenye mwili. Je, kuna jambo gumu litakalonishinda mimi? Sasa mpendwa katika Bwana, na nimekuletea haya uweze kuelewa kwamba unajichelewesha wewe mwenyewe. Kuna maeneo ambayo hayako sawa na Bwana anataka uyaweke sawa. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, please subscribe ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Nikutakie maisha mema katika Bwana. Bye bye. Share na marafiki zako. Asante kwa kunisikiliza.